Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, bwana, shukrani za kutosha sana kwa kuendelea kutufuatilia sana kila siku, na kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Hiyo itakuwezesha kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Kwenye mpira wa miguu unaambiwa haishi mpaka imeisha, kwa maana kwamba it's not over until it's over. Hii hapa kauli inakwenda moja kwa moja kwa Young Africans ambao wanakuja kucheza na El Merreikh ambao mwanzoni waliwafunga bao 2 pale nchini Rwanda, na sasa wanakuja kucheza mechi ya marejeano kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Na kuelekea mtanange huo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Amri Kiemba amewakumbusha tena Yanga kwamba it's not over until it's over, kwa maana kwamba Yanga hawatakiwi kujisahau hata kidogo. Ushindi wa mabao 2-0 wakajua tayari wameshavuka kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Badala yake inabidi kwenye mechi ya marejeano waingie wakiwa wanatambua kwamba mabao mawili sio kitu kwenye mpira wa miguu. El Merreikh wanao uwezo wa kushinda hayo mabao mawili na kuongeza lingine, kama ilivyokuwa tu kwenye timu ya Twiga Stars dhidi ya Ivory Coast, ambao Ivory Coast wenyewe walijua wamekwisha kuvuka, lakini walivyokuja Tanzania wakajikuta wakiambulia kichapo na wakatolewa nje ya mashindano ya kufuzu WAFCON. Sasa hivyo hivyo hata kwa Young Africans lazima wajue kwamba mabao mawili ni mengi, lakini ni machache kwenye mpira wa miguu. El Merreikh wanakuja nchini Tanzania wakiwa hawana cha kupoteza. Kwa hiyo wao wanakuja kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba wanatafuta ushindi mbele ya Young Africans, huku wakiwazuia Young Africans wasiweze kuongeza bao lingine ambalo litakuwa ni mzigo kwa upande wao na watajikuta kwamba wanashindwa kuubeba. Kwa hiyo Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi lazima wajue kwamba El Merreikh watakuja kwa nia ya kushambulia. Kwa mustakabali huo, Yanga lazima imarishe eneo la ulinzi, lakini vile vile eneo la ushambuliaji na eneo la midfield kulia na kushoto vile vile mwa uwanja itawasaidia zaidi, kwa sababu kama watakuwa na nafasi nzuri ya ushambuliaji, wakifunga bao la mapema, basi watakuwa wameongeza aggregate ya kufanya mabao kuwa matatu, jambo ambalo kwa El Merreikh litakuwa ni mlima mpya kuanza kuupanda. Kwa badala ya wao kutafuta ushindi, wataanza kuanza kutafuta namna ya kulevel aggregate, na hivyo kujikuta wakiwa hatiani na Young Africans kufanikiwa kufuzu kwenda hatua ya makundi michuano ya klabu bingwa barani Afrika.